Ufalme wa mbinguni umekaribia. Na nimekuja hapa kusema kwa spika kubwa au kwa tarumbeta kwamba tutubuni. Naomba unisikilize kwa dakika chache. Unisikilize kwa makini. Kama Yohana Mbatizaji alivyokuwa anasema haya maneno, Yesu naye wakati anaanza utume wake alikuwa anasema haya maneno. Mitume walikuwa wanasema haya maneno. Usidanganyike kwamba haya maneno hayatakiwi labda kusemwa katika nyakati hizi. Tutubuni. Mimi nitubu, wewe utubu. Sote tutubu. Usidanganyike ukaona watumishi wa Mungu, ukaniona mimi nakuja hapa kila siku, ukadhani kwamba hawadondoki magotini na kuomba toba kwa Mungu kwa machozi na makamasi. Usidanganyike. Kwa mfano mzazi, sawa, unavyomuona mtoto umemwambia kwamba ukitoka shuleni naomba usipitie kucheza, naomba uje nyumbani, labda kuna kitu cha muhimu ambacho unataka ufanye na yeye. Alafu yule mtoto alivyotoka shuleni akaenda kucheza. Akaenda kucheza mpaka baadaye baadaye sana, labda usiku hivi, anarudi nyumbani. Wakati anarudi nyumbani, yule mtoto hata kabla hajamfikia yule mzazi wake, utakuta saa nyingine anaanza hata kulia. Kabla hata hajaongea chochote mwenyewe analia, kwa sababu anajua kifuatacho ni nini. Anatambua kosa lake. Ndivyo hivyo sisi tulivyo. Awe ni mtumishi wa Mungu, awe ni muumini wa kawaida, we are all babies when it comes to our Father. When it comes to God our Father, we are all babies. Panapokuja pale panapokuja kwamba tunamtazamia Mungu kama baba yetu, wote sisi ni watoto. Kwa sababu atakaposimama Mungu kama Mungu, sidhani kama hata mmoja anaweza kubakia. So usidanganyike, usidanganyike. Tunaangukaga magotini na kutubu kama watoto wadogo kwa Baba na kuomba rehema kwenye maisha yetu kama watoto wadogo. Misingi yetu wengine imejengwa kwenye eneo la rehema. Yaani rehema ya Mungu ikitoka kwenye maisha yetu wengine, we will never exist. Msituone watumishi wa Mungu tunasimama tu madhabahuni. Huwa tunatubugu jamani. Huwa tunatubu. Hamtuoni tunapoenda mavyumbani mwetu tunaombaga nini? Hamtuoni. Nyinyi mnatuona hapa tunapokuja tu hivi, kwa mfano mtandaoni au tunapokuja kwenye madhabahu kanisani, mnatuona tunahubiri tu maneno ya Mungu. Hamjui tunaombaga nini tukiwa wenyewe. We are babies. Sijui kuhusu wengine, sitaki kuongelea wengine sana kwa sababu sijui. But I'm talking to my mimi hapa. I am a baby when it comes to my father. Mimi ni mtoto. Yaani nakuwa mtoto mdogo kabisa. Never in your life think that mercy, kwamba rehema za Mungu ni kitu cha kawaida tu cha normal, unaomba kama unavyojisikia. Wapendwa, toba inaweza ikakupa second chance ya kuishi. Toba inaweza ikakupa second chance ya kuishi. I Grace, mimi ni shuhuda wa hilo kitu. Toba Rehema za Mungu zimenipa mara ya pili ya kuishi. Ndio maana maisha yangu sasa hivi sio yangu. Yaani it's not mine. Sio yangu. Na deni. Tena nakuambia bora yule muumini kuliko yule mtumishi wa Mungu, kuliko apostle, prophet, sijui nani, mtumishi wa Mungu anayesimama. Bora wewe uliye wa kawaida tu, kwa sababu hawa watu wanavyozidi kukua, wanavyozidi kumjua Mungu, wanavyozidi kumsogelea Mungu zaidi karibu, ndo wanavyozidi kugundua kwamba the tiny tiny stuff zinaweza vikawafanya wao wamkosee Mungu. Kwa hiyo maisha yao wanakuwa naishi, msione tu wanaishi hivi, lakini ni toba, ni kitu ambacho kwao ni kitu cha chakula cha kila siku. Yaani ndo hivyo. Kwa hiyo usidanganyike kwamba kwa sababu unamwona mtumishi unaona kama huyu mtu hatubu sana au haombi rehema sana, na wewe ukabwatika ukaona bwana mimi toba unaona kitu cha kawaida. Wewe mimi nilivyozidi kumjua Mungu na kumsogelea Mungu zaidi, yaani ni bora usijue, bora usijue. Lakini ukishajua, hey, ukishajua yani ndo zidi maisha yako yanazidi kuwa complicated. Yaani bora yule mtu ambaye akafanya kitu asijue kwamba hichi jambo ni dhambi akafa. Lakini kama ukijua, hey, na ukifanya, yani hilo tayari. Kwa hiyo wewe usidanganyike kwamba ukaona watumishi wa Mungu hawa hivi, ukaona hawa watu hawaishi kwenye toba, hawaendi mbele za Mungu kwa kulia na makamasi kabisa kama watoto wadogo, ukaona kwamba hawafanyi hivyo. Wanafanya hivyo. Tutubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tunahitaji kutakaswa na damu ya mwanakondoo kila siku. Tunahitaji kutakaswa na damu ya mwanakondoo kila siku. Kuna mahali tunaweza tukadhani kwamba hatujatenda dhambi au hatujamkosea Mungu, lakini usijidanganye. Usijidanganye kwa sababu ya matendo ukaona no. No. Kuna maeneo mengi sana ambayo wewe unaweza ukadhani humkosei Mungu, lakini unamkosea kwa kutamka kwako, kwa kuangalia kwako, kwa kufikiria kwako. Unaweza ukawa umefunga na kuomba leo ukadhani kwamba kuna mahali unaweza usifike, kuna mahali pa kumsogelea Mungu unaweza usideserve, usistahili, kwa sababu bado unaonekana ni mchafu. Leo nataka uone kwamba rehema za Mungu, kupata rehema za Mungu ni kama kupata diamond, ni kama kupata something precious. Hujui rehema za Mungu zinaweza zikakufanyia nini. Hujui rehema za Mungu zinaweza zikakupeleka wapi. Literally mimi ni ushuhuda, nimetoka kuambia kwamba mimi ni ushuhuda wa rehema za Mungu. I was given, yani nilipewa maisha ya kuishi second chance kwa sababu ya rehema, kwa sababu ya toba. Sasa kama toba inaweza ikampa mtu maisha ya kuishi tena pale ambapo alitakiwa asiishi, hivi inaweza ikafanya nini kingine kikubwa? Nataka, yani leo sina maneno mengi. Nimekuja mbele hapa kuwakumbusha watu kuhusu kutubu. Toba ni kitu muhimu. Tusidharau toba. Tutubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mimi nitakwambia pale ambapo kweli I couldn't even be the Seer Grace, ila rehema za Mungu zikanipeleka hapo. Naomba usidanganyike ninavyohubiri, na mtumishi mwingine anavyohubiri, anavyoperform miracle, ukaja ukaenda mbele za Mungu ukaona ni kama ni mshikaji wako tu. Wana huwa tunaombaga rehema like nobody's business. Tunaombaga rehema like crazy. We live by his mercy. We get to obtain mercy and find grace. Grace inakuwa neema inatafutwa. Biblia inasema tusogelee kiti chake cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema. Ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa Kiingereza inasema we obtain mercy and find grace. Wewe unaweza ukasema, oh, nimepata neema ya kitu fulani, nimepata neema ya kitu fulani, au naombea neema ya kitu fulani, bila kujua kwamba mpaka unapata neema somewhere somehow you are able to obtain mercy. Mpaka umepata neema ujue kwamba kuna mahali ulipewa rehema, yani kuna mahali ulipewa rehema za Mungu mpaka umepata hiyo neema. There is somewhere somehow you obtained mercy of God and you found grace. Usijidanganye ukaona rehema ni kitu ambacho oh, aya, ya, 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 ya. Mimi leo sina maneno mengi. Leo video yangu ni chache sana. Nimeambiwa nisiongee sana. Nikumbushe tu watu tutubu. Ufalme wa Mungu umekaribia.
Mama moko lilele boko mama mama ze. Adabo.